Hello guys, welcome back to my YouTube channel. My name is BOSSMTOTO. BOSSMTOTO. Yeah. So guys, thank you for subscribing to my YouTube channel. Mmekuwa mkinisupport, mmekuwa mkinipiga jeki hapo YouTube, yeah. Na nawashukuru sana. Yeah, so today I had to record this video. Sasa saa 10 usiku. Saa 10, it's heading saa 11 huko. Yeah. I had to record this video because I promised you like video will be coming and coming and coming, and you promised me that niki-upload mtaview. So hata nimeona siku hizi views napata per day I get 100 views. I just thank God, yeah. Doesn't matter, yeah. So if you happen to view my videos, pia unafaa kuacha ka like bana na ka comment. Just like, kulike haita post kitu, yeah. Like at least you appreciate my energy kwa postia videos kila siku. Si rahisi kurecord video mzee. Mwanzo video ya 10 minutes. That content yani mpaka ufikirie, uketi chini, yani uumize kichwa. Think, what will I post? Mazee, kukuwa content creator si rahisi. So guys, niko kazi bado. These are my uniforms. Yeah. Yeah, so guys, as nimewambia niko kazi saa hii and these are my uniforms. Sorry, earphone imetoka kwa hiyo sikio, so I called in to record na sitaki kushout, it's late. Yeah. So kama ulikuwa unisikia hapo nyuma, welcome back. So guys, I just want us to talk about wale wasanii wa Tanzania wenye walisumbua kitambo, plus the actors, everything, yeah. So as we all know that kuna time Tanzania was hitting, kuna wasanii wa actors back, bongo actors, movie actors, nitawaita hivyo hapa. Yeah, wenye walisumbua, tukianza na Steven Kanumba marehemu ambaye alikufa, Mungu ailaze roho yake mahali pema alipojichagulia. Yeah. Alafu kuna Vincent Kigosi, kuna Jacqueline Wolper, kuna Irene Uwoya. Mwanzo Irene Uwoya was my crush kitambo sana. Irene Uwoya, mwanzo Jacqueline Wolper pia was my crush. Kuna Ramsey Nouah, Ramsey Nouah but ni Nigeria. Yeah. Kuna Wema Sepetu. Wema Sepetu was an actor, yeah. I think you people do remember about her videos, yeah. Na kuna Kajala Masanja, kubwa babake. Kajala naye alikuwa anaua watu mwanzo kwa ile video ya Devil Kingdom. I hope mnaikumbuka Devil Kingdom, yeah. So those actors were on fire. Hata watu walikuwa hawezi dhani kama watakuja kuzeeka. Ushakuta. Kuna Lulu. Alikuwa anajiita Lulu ama Elizabeth Michael. Yeah. So those people were very cute, very, very demure. Watu walikuwa wanafurahia tu content zao, wana watch, they do support. Saa hii ukiangalia, ukicompare like saa hii na kitambo, okay, now content iko improved but haibambi kama kitambo, alafu haifuatiliwi kama kitambo. Kitambo ulikuwa ukisikia video Steven Kanumba ameachia ngoma video mpya. Haya, kuna Mzee Majuto, kuna Kingwendu. Ukisikia Kingwendu kuna Eriki. Kuna Eriki. Haya, kuna Bad Boy, eh? Kuna kina Bad Boy, kuna mwanzo kuna ile mishemishe, sijui inaitwa mishemishe, inaitwa ile ya J Plus na Seba ile. Msepetuko, sijui msepetuko ama ni whatever. But kitambo ulikuwa ukisikia kuna movie ya J Plus na Seba, kwa babake unaenda mbio kwa video hall na kucheki mkono mpaka chooni, ushakuta. Yeah, but siku hizi it's not that hyped, but although industry inachukuliwa, yeah. Kuna hao watu wa kitambo, Mr. Cheche. Tanzania ilikuwa na vifaa mzee. Tanzania was hitting. About kimziki kulikuwa na kina Diamond, kulikuwa na kina kuna mzee mzima huyu Sharobaro.
Bob Junior, ushakuta. Yani music plus movie industry ilikuwa iko well represented, yeah. Unlike sahi, okay, sahi tuko na wasanii kwa acting kuna wasanii wakali wakali, kuna Clamvevo. Wewe mwenyewe ukitaja Clamvevo kila mtu anajua Clamvevo ni nani. Kuna Steve Mweusi, kuna Ndaro. Mwanzo Steve Mweusi na Ndaro, mama yangu, ui, utacheka mpaka uanguke. Au akijitoa akili huwawezi. Kuna mzee mzima Kicheche, huyo anakuja akipotea, sielewi huyo. Haya, kuna kina Asma. Alafu sasa kuna hii crew ya Kakoso sasa. Ah, hiyo nayo inanibamba bana, Kakoso. Alafu wako na wasichana warembo bana. Kuna Sandra. Sandra Official, kuna ni wengi. Like hiyo crew iko na wasichana warembo bana, si uongo. Alafu kuna profesa hii yake akina Kipara Brand, ushakuta, na Abi Batazar. Alafu kuna huyu mzee mzima Mwakatobe. Ushaona? Like kirende ni kikubwa. Haya, tukienda kwa mziki sasa, kuna Diamond mwenye aliamua atatoka Alikiba, kuna kina Rayvanny, kuna kina Mbosso, kina Jux, kina ni wengi wasanii wengi. Hata kuna huyu mwenye anakuja saa hii vibaya sana anaitwa Aslam TZ, eh? So guys, mi nataka uniambie, I want us to talk about industry gani ilitesa sana, ni ya saa hii ya muziki na ya bongo na bongo movie ama ni ya kitambo? According to mimi naona ya kitambo ilitesa, although ya saa hii pia iko. Comedy pia naona si mbaya, we are trying as Kenyans. Otherwise guys, niko kazi kule kwa nilisema nitakuwa nikirekodia video, kulifungwa, that assignment ilichukuliwa. Mimi nafanya kazi na Crest Securities huku Diani Ukunda. Yeah. Sasa niko kazi hapa kwa hoteli moja ya mzungu, tumepewa kazi hapa, so tumekesha. So here I'm recording this video ndio niende nilale ni upload, kama mta watch mwatch, yeah. But if you support me, keep supporting me, wallahi nitafika mbali na sitawasahau nikiomoka. Yeah. So watu wameniambia, "Hey, BOSSMTOTO, how can we contact you?" Wana wengine wanasema, "BOSSMTOTO, you are too ugly for us." Nawaambia, yeah, I'm ugly. Sijaiambia mtu niko handsome. Yeah, I'm ugly. Hata nikivua kofia mtaona. No, sinanga nywele. Yeah. Yeah, so guys, sina camera, natumia simu. I'm recording this with my phone and using a earphone pia. Ndio video itoke na sauti kubwa alafu nisi shout pia, unaona. Yeah. Other guys, mmekuwa support kubwa sana kwangu, nawapenda sana. Mmenifollow YouTube, mmenifollow TikTok. We are heading 112K. Follow us on TikTok, 5K, tunaelekea 5K. Follow us on Instagram. YouTube tunaelekea 10K subscribers. Ni God mzee, si ndio ama? Unasema yeah, me personally I can say it's God. Yeah, mniombee account ikuwe monetized, tupige content. Yeah, niachane na hii kazi ya usiku. Yeah. Watu wananiambia tutakupata aje so that we can talk to you, so that we can follow you, so that unapatikana wapi? Yaani waambia mimi naishi Diani Ukunda, Diani huko side za Kwale County, mbele ya Mombasa. So niko huko kwa content creator ambao wako Diani, tunaweza tafutana wenye wako mbali. You can just contact me on WhatsApp 0111535444, 0111535444. Mmekuwa mkiuliza pia tunataka tuchangie kamera, ununue kamera utushutie video kali kali. How can we contribute? Namba ni hiyo yenye nimekupea WhatsApp ndo ya M-Pesa. Just contribute and text me a short video, a short message either by SMS or WhatsApp. Hiyo ni ya kamera, nunua kamera, kitu kama hiyo, si? Yeah, but when you see my video, don't skip it, we view na uache like hapo. Yeah. Nawapenda sana guys, and I hope you guys you may succeed in whatever you are doing. Yeah. Ni end month, usikose kujibamba. Yeah. Don't overwork yourself alafu ukose kujibamba. Kila time, siku zote wewe fikiria tu, ni vile nimeteseka hivi pia nafaa kupumzika. Thank you. Shout out to my mom, shout out to my aunt, shout out to everyone who loves me.
Hello guys,
Welcome back to my YouTube channel. My name is BOSSMTOTO. Hello guys, welcome back to my YouTube channel. My name is BOSSMTOTO. BOSSMTOTO. Yeah. My real name kama kawaida huwa nawaambia ni Eric Musyoka Kitongu. Eric Musyoka Kitongu. Hata TikTok account nimebadilisha jina sasa najiita Eric Musyoka Kitongu. Yeah, nimeona BOSSMTOTO imekuwa occupied sana, but nikipost video lazima hapo juu ni caption kwamba BOSSMTOTO from Ukunda Diani. Yeah. So guys, imekuwa long time sijapost video huku juu, so huku YouTube sijapost long videos. Yeah, I know you have been missing me. Mnashangaa kwani huyu jamaa alienda missing ama ni no, I've been busy, then nimekuwa na issues hapa na pale. Yeah. So haijakuwa rahisi. Nimeng'ang'ana sana. I've been trying to balance these things but imeshinda. But all in all, sasa tuko 9.4K subscribers, 9.4K subscribers. Guys, it's not easy. Yeah, nashukuru sana for your support, for being with me, for always contributing in this journey. Yeah, journey imekuwa ndefu but at least nimeona tu mnanisupport. Guys, hii swali sijui nitawajibu mara ngapi. I've been answering you this question. Nimewaambia watu wananiuliza, BOSSMTOTO, why did you choose to become a guard and you got all those subscribers and TikTok followers? Guys, niliwaambia unaona ukitafuta kazi hakikisha unafanya kazi yote until you become who you want to be. Yeah. So me personally, I took security work as a pastime job. Yeah, yani kazi yenye itanipush ni record videos, at least nipate time ya record video, niwapostie, watch hours zifike, then tukuje tu at the end tukuje tupate wale followers na subscribers wenye tunataka, watch hours to hit, tuanze kulipwa na YouTube, tuache na mambo ya kuajiriwa. Yeah. So hapa mimi na push. Personally I did bachelor in accounting and finance. I'm a graduate in Zetech University. I did a bachelor in accounting and finance. Yeah. I'm good in accounting, I'm good in finance, I'm good in computer, I'm good in mathematics, I'm good in geography. I can become a teacher, I can become whatever I want. But I chose this kwa sababu iko na kazi, iko na time nyingi. Imagine tu kuketi recording videos. Yeah. So at least haina pressure. Iko na pressure lakini at least iko sawa. Yeah, so hii swali mwache kuniuliza hii swali tena, nimewajibu leo ya mwisho. Yeah, mimi ni Mkamba, niko Diani sahii Ukunda, huko ndo nafanya kazi, nimerudi kwa ile building yenye mlikuwa mmezoea, wamenirudisha tena kazi huko. Yeah. So guys, today nataka tuongelee kuhusu Diamond Platnumz na Zuchu. Wametoa ngoma ingine ya unainama, unainuka, unaishusha, kisha unaisusa. Ushaona? So wametoa hiyo ngoma mpya. I hope mmeistream huko YouTube, mmekuwa mkiiona hiyo ngoma imefanya vizuri, inafanya vizuri, yeah. So huko TikTok naona challenge imezidi. So I want you to rate that song out of 10. Uniambie unaipatia ngapi? That song is lit. Kwanza Diamond anajuanga kuingilia hizi nyimbo bana. Anafanya nyimbo ikuwe yake na nyimbo ni yenyewe. And Zuchu pia si mchache, yeah. Amewatoa kwa Amanda. Zuchu anajua kucheza na akili. But tuseme tu kweli, Wasafi wanajua kucheza na akili za mafans. Juu ana balance na nyimbo moja ya kuboresha, nyimbo nyingine tamu, nyimbo ya kuboresha, nyimbo tamu, hivyo until mnampenda tu by force. Akikutukana, akiona nikaa ana trend sana, anajua kutukana, anatoa ngoma. Akiachilia ngoma, juzi wametoa ngoma za CCM wakaona hawapati support, wakaachilia ngoma za mafans wakasahau. Ah, kama wao alikuwa anatoa ngoma za Samia, sijui kumsifu Mama Samia, Simba Day, kina Buseboy walikuwa huko, kina like for real, for real. Yeah, I just like how they do play with our minds. Na mwingine ni Harmonize na Abigail Chams wametoa ngoma hiyo ya Lala Kifuani Lolo na usinzie kifuani lala usinzie. So Abigail Chams ni muongo, alisema yeye ni virgin, alafu juzi hii ngoma anasema hii ni staili gani, wana mguu wangu uko begani. Shakuta Abigail Chams sometimes ni muongo sana yule. Anasema ni virgin bana, na anajua kwa style, kuna style mguu uko begani.
Anyway, Abigail Chams na Harmonize wanaendana sana, wanaendana kwa makapo wale watu wanaweza make it sana. Alafu ngoma zao zinaendanga viral sana, alafu zina at least, yeah, I do like that combination. Iko sawa sana. Tukiwa support watakuwa sawa. Mwingine ni Jay Melody na Darasa. Kuna hii ngoma ya Jay Melody na Darasa hii. Tamba mwanangu tamba. Tamba tamba mashetani yangu ya kisha panda, unajua sivunji kitanda na vunja chaga. Ah, whatever. Hiyo ngoma ni kali sana. Ah, mi hiyo ngoma ya Darasa na Darasa na nani? Na Jay Melody, yeah. Hiyo ngoma ni kali. For real, I just love it sana tu. Naipenda sana. Alafu kuna mtu mwingine ni Rayvanny, alipotea, sijui alienda wapi Rayvanny. Rayvanny anafaa kutafutwa, ulizwe alienda wapi. Juu sasa nyota yake haiwezi kubali izimwe hivi hivi. Anatoa ngoma moja mara 10. Oh mama tetema, ayo twende tetema, oh mama tetema, tipo tipo tetema, oh mama tetema. Aya mama tetema, oh mama tetema, tipo tipo tetema, oh mama tetema. Aya twende tetema, oh mama tetema. So Rayvanny asikubali nyota izimwe. Kila siku tetema tu, aachilie ngoma nyingine kali. Atafute tu msanii mmoja mkali, hata atoe collab na BN. Wenzake washatoa collab na BN, bado yeye tu. Yeye pia aachilie collab na BN, watoto waache kumdharau. Although Rayvanny alikuwa mkali kitambo. Kama unakumbuka nyimbo za Rayvanny za kitambo, Mama la Mama, Tiamo, ile yake na Mario, ile sijui sitendi turudia. Kuna I Miss You, kuna nimeanza safari ya penzi na wewe. Haya, kuna Pochi Nene. Yaani Rayvanny ni mkali. Yeah, sijui shida ni nini, but I hope he will be good. Yeah, with time. Mwingine ni Phina pia amepotea. Kuna watu wasanii wengi tu wamepotea. So tuombe. Baba Levo naona ametoa ngoma na Ndaro, sijui nasema kibarabara. Sijaisikiza but I hope iko sawa, lakini naona ni ya kisiasa siasa. Nyimbo za siasa tulisema tu support, yeah. Nyimbo za siasa sio kusifu Samia, sijui kusifu nini, no, hiyo haituhusu. Sisi tuna support talent, hatu support mambo ya sijui election, sijui nini. No, election wewe jiwekee bana, au sio? Eti mambo ya kutuambia sijui tuchague nani. Hiyo wewe jiwekee. Kila mtu ana support mtu wake, anajua kupiga kura ni siri yako. No reform, no election. Yeah. Otherwise guys, thank you for subscribing to my YouTube channel. Nawapenda sana. Personally nimekuwa na kipindi kigumu sana financially and pia nyumbani kumekuwa na shida hivi hivi. But I thank God I'm solving, yeah. Na pia nashukuru hata nikienda off, you guys are keeping supporting, you are viewing my videos. Na kwa mkisupport sana sana sana. Nawapenda sana guys. Hamjui tu vile nawapenda. Yeah. Keep subscribing, keep supporting, keep following on TikTok, keep following on Instagram, keep following on everywhere. Yeah. Sasa hivi ni celebrity, ni vile tu watu hawajataka kunikubali. But my videos are allowing me to call myself celebrity. Yeah, niko na views za kutosha. So guys, nawapenda sana. Ambaye nataka mama mkakataa. Kwa mama, kwani hamnitaki mmebeba beba? Mimi nataka mama mmebeba. Mwenye anajiaminia, ako na nyashi na ako na katoto kamoja ama tuwili. Yeah. Me, yani I just love how mothers, most single mothers treat people, young boys. Yeah. I want to be treated too. Sitaki mambo ya kusumbuana na kamtu kenye sika virgin na kananisumbua kichwa hapa. Yeah, si eti nakimbia majukumu ya kulea. No. Ama majukumu ya kutoa pesa. No, ni vile tu I just want to feel that good life. Otherwise, thank you guys for subscribing. Nilitoka Asha Bistro kule nilikuwa usiku, siku hizi niko kazi mchana. Yeah. Hii ni salamu tu. More videos are coming. Yeah, mtaona videos nyingi. My Zetech University people, shout out to you. Nawapenda sana. My Kwale High School people, my Mbegani, Mbegani iko Kwale County. Huko Virungani ndani ndani huko Mbegani, Mkongani, Tiribe. Yeah. So those people, I love you so much. I'm representing you daily. Yeah, daily na work hard at least pia sisi tutaje. Watu wakitaja places kali kali pia sisi tutaje kama Mbegani. Yeah, watu wakitaja ma celebrity pia Mbegani tutoe celebrity.
Hello guys, welcome back to my YouTube channel. My name is BOSSMTOTO. BOSSMTOTO, yeah. Thank you guys for subscribing to my YouTube channel. You have been big part of me. Mmekuwa mkini support for real, yeah. Nashukuru sana. TikTok we are heading 112K followers. On YouTube tunaelekea 10K subscribers, yeah. Nawapenda sana and continue with the same spirit, yeah. Other thing is about for those who are contacting me on WhatsApp, on TikTok, on Instagram for content creation. Niliwaambia location yangu penye niko, where I'm basing now, niko Diani Ukunda, yeah. That's where I'm working. Niko hotel moja inaitwa Asha Bistro. Yeah, sahii ni saa 9 usiku. I'm recording this video cause sitapata time. Yeah, nikienda kwa nyumba nitaenda kulala. So guys, thank you for subscribing to my YouTube channel. Leo nimeamua kurekod bila kofia, at least mnione ikikuwa bila kofia huwa niko hivyo. That's how ugly I am, yeah. So guys, for those who want to do some content creation with me, for those who want to promote their music, for those who want to promote their businesses using my social media accounts, just look for me or DM me on WhatsApp, 0111 535 444, 0111 535 444. Market your TikTok account, market your YouTube account, your Instagram, whatever. Just DM me on WhatsApp. Yeah, WhatsApp is the best communication. 0111 535 444. Just anytime, I'll just get in touch with you. Yeah. Otherwise, guys, for that person who is pushing hapo nje anang'ang'ana, at least akuwe na subscribers, akuwe na followers. Just keep on pushing, don't give up. Yeah. TikTok page, I don't know about TikTok, but YouTube page, yeah. Hata mimi najua YouTube page, so keep pushing, keep posting those videos, keep posting whatever that comes in your mind. Bora tu haina copyright claim, just post it, yeah. Hata mimi naendelea kung'ang'ana, yeah. Niko Asha Bistro, at least nilitoka kule kwenye nilikuwa nikishoot video nako. So sasa niko Asha Bistro, I'll be shooting videos from this place, yeah. Otherwise guys, nawapenda sana. So I want to talk about Diamond Platnumz and Zuchu, Rayvanny and Paula Kajala and Fahyvanny and Harmonize and Kajala. I think those people, those three are enough, yeah. So tukianza Diamond Platnumz, today marks the sixth year. Ni mwaka wao wa sita wakiwa kwa ndoa na Zuchu. I think no six, no, yeah, since 2019 mpaka saa hii mwaka wa sita wakiwa kwenye ndoa. So what does that tell us? Hiyo inatuonyesha kwamba no matter how great you are, there is that one woman who will humble you. Yeah. So Diamond Platnumz amekutana na wasichana wengi warembo wa America, sijui internationally, but all in all ame fall in love na Nigri, ushaona, na Zuchu, I mean, yeah. So wanapendana and their love is so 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 strong, and like Diamond anapenda msichana yake yote. Like if you look at their couple, that couple, you can just know that there is love there. Yeah, kuna couple zingine unaweza angalia ukaona hao watu wapendani, but for this of Diamond Platnumz and Zuchu, hao watu wanapendana, na ndio ya good relationship yenye Diamond amekuwa nayo na mama Khadija Kopa, yeah. Khadija Kopa, the mother to Zuchu, and Zuchu is happy. So hata nyinyi mnaona ananona, yeah. So according to me, I'll just say that those people do love each other. The other thing is that about Rayvanny and Paula waliachana, na tangu Rayvanny aachane na Paula hata sijui vitu zenye anaimba ni like amekuwa tu akiwa make sense, hata mi sioni aki make sense. Sijui kama nyinyi mnaona aki make sense. Vitu anaimba siku hizi Rayvanny ako chini. Marioo tu after kupata Paula ndo sasa nyota imeshine, at least anatoa ngoma kalikali. Unapenda pa pam pam pa, unapenda pepe pepe, nipe po pom pom pom, ushakuta. So at least Marioo ana make sense. But Kajala, no, but Rayvanny no. Rayvanny endelee vizuri kusema tu la kweli. Anarudia ngoma moja sijui oh, mama tetema sijui nini ni sawa. The song was a hit, yeah. Sijakataa, but for now toa ngoma zingine kali, at least tuendelee kukukumbuka, tuendelee kukutambua, si ndio? Yeah. If I'm talking bad unaweza nikosoa hapo chini.
Harmonize na Kajala bana. Mimi ningependa warudiane hawa watu. Hawa watu wanapendana. Like hadi kuna hizo videos zilikuwa zina trend za Harmonize akiwa club na Kajala. They were dancing very well. Kajala was like, sijalewa mimi. Hata Harmonize mwenyewe alishatoa hiyo nyimbo yake. Sijalewa. Ndio hiyo sasa. Although walitukanana ni kawaida, ma ex kutukanana ni kawaida ya. Hata mimi kuna ex mwenye akikuja kwangu kunirudia mimi nitarudiana naye tu. Cause why not? Nitarudiana naye tu alafu to push life, yeah. I'm not in a revenge but to push. So mi naona Kajala na Harmonize, KK, Konde Boy and Kajala, they are matching, yeah. Their DNA is soft. Watapendana. Sasa shida ni Harmonize akipendana na Kajala atakuwa baba mkwe wa Marioo. Ushakuta. Alafu atakuwa ex baba mkwe wa Rayvanny. Ushakuta. Na pia nilisikia kuna wakati alikuwa anapenda Paula. So I don't know. It will be a dramatic relationship, but at least if you love each other, pendaneni, kwani ni kesho. Watu wakulana, watu walambane, watu. Otherwise guys, thank you for subscribing to my YouTube channel. Hiyo ndo nilikuwa nataka tuongee. Niseme I wanted to explain the relationship between Rayvanny, Harmonize and Konde and Diamond Platnumz, yeah. So kama huja subscribe na YouTube channel, you can subscribe. Nimwambia leo na record video nikiwa sina sweta na nikiwa sina kofia. Yeah. Hatujalipwa. So kama unajisikia kusupport my journey, my M-Pesa number ni 0111535444, 0111535444. Hiyo ndo namba yangu ya M-Pesa. So if you feel like sending something, I'll appreciate. Yeah. Otherwise guys, I got take an advice girls. Sasa ukikula pesa ya mwanaume venye ni kugumu hivi, utalipia hiyo pesa vibaya sana, utadinywa. There's something called kudinywa in Kenya. Ah, utadinywa na utadinywa vizuri, utadinywa udinyike. So guys, let's hustle, yeah. Kila mtu ajifundishe tu kwa hustle, usipende tu soft life, yeah. Hustle. Hata mimi nilikuwa na nywele kubwa ikabidi nimenyoa juu ya kuhustle. And I don't have anything to do about that. I didn't have any option except kunyoa hizo nywele. But I know once my YouTube channel blows and kuje kuwa kubwa, at least niko na subscribers, I'll maintain my hair, I'll live the life I want here. Because I'm highly depending on this YouTube channel more than my car, my cause, the work I'm doing currently. No, I just know this is mahali pa kupita nikingojea miujiza ya Mwamposa. Although you guys napenda sana. Shout out to other musicians from Kenya wenye wanatufanya tukue proud, from Tanzania, from Uganda. Kama ni content creator, just feel loved, yeah. Nawapenda sana guys. Keep subscribing, keep following me on TikTok, keep following me on Instagram. Shout out to my mom and my aunt, yeah. Nawapenda sana. Shout out to my siblings, shout out to anybody mwenye ananijua na mwenye anijui, yeah. Goodbye guys. Nawapenda sana and tukutane kwa next video. That's all I can say. Yeah. Acheni mimi niendelee kufanya kazi, ikifika saa 11 niende nilale. Yeah. You see I'm sleeping. Yeah, that's me without kofia. Hata mimi najishangaa kumbe nakaanga hivi. Tena nashangaa wasichana wananipendea nini? Mimi sipendwi, nadanganya. Otherwise guys, thank you. Goodbye. Napenda sana. Niliwaambia mnitafutie mama mmoja mwenye anajiweza. Mama mmoja mwenye anapenda mechi. Nitafute WhatsApp number nimewapatia 0111535444. Na ako na pesa. Hata mimi naweza taka ku drive but anipeleke driving school around Diani au Mombasa. Otherwise guys, goodbye. Napenda sana. I can't record more than here. I don't know what to say. Maybe next video tutaongelea Mbosso Jux na tuongelee Mbosso Jux na nani na Jay Melody. Hello guys, welcome back to my YouTube channel. My name is BOSSMTOTO. BOSSMTOTO or Eric Musyoka Kitonga. So this is BOSSMTOTO from Ukunda Diani. Welcome back to my YouTube channel. Nawapenda sana. I just want to thank you all of you kwa support mnanipatia hapo YouTube. You are really doing good.
My guys, mnani support sana sana tu, I can't complain, yeah. On TikTok pia naona mnaendelea vizuri, we are at 115.2K followers. Yeah, that's not easy to achieve. Si kitu rahisi, so I can't take it for granted. I'll just thank you guys. On YouTube, on Instagram pia tunaelekea 5K followers, si rahisi. Yeah, I just thank you so so much. I love you guys, nawapenda sana, ni vile tu hamjui vile mimi huwapenda. That's why in every situation that I'm in, I must record a video for you guys, and I just like how you respond to my videos. Yeah, so guys, the last video I recorded was about Big Boss season 2 episode 1, and it was just a recap, uchambuzi ya kitu kaa hiyo. So today nataka tuongelee kwamba kuhusu wachekeshaji ambao wanashindana sana, like wachekeshaji wa Tanzania wanaokuwa kwa kasi kubwa ama wenye walikuwa kwa kasi kubwa ama waigizaji, tuseme waigizaji, tuseme wachekeshaji, tuseme waigizaji wanaokuwa kwa kasi kubwa Tanzania ya. Katika hapo tuongelea kuhusu Baba Joan, tutaongelea Steve Mweusi, tuongelee Ndaro, tuongelee Clamvevo, tuongelee Clamvevo, tuongelee kina Kakoso, tuongelee kina Kipara Wanaman, Kipara Brand, tuongelee Sandra Official, tuongelee Abi Plus, tuongelee kina Pasa, tuongelee kina Dota TV, kina Joti TV, tuongelee kina wenye waliact Dunia, sijui anaitwa nani hao ya au wote. So first of all, kama huja subscribe, just subscribe to my YouTube channel and I'll just appreciate so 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 much. Yeah. So guys, let's dive into the topic today. Sitaki kurecord video ndefu sana. I just feel sleepy, I just feel like I'm tired, I'm exhausted completely. So I just go and brush brush tu ya juu juu. So tukianza na Steve Mweusi. Steve Mweusi is a Tanzanian comedian na pia is one of the wealthy people in Tanzania. Yeah, akona pesa, YouTube imempea pesa bana, amejenga, akona kwake and is living a luxurious life here. So guys, Steve Mweusi is a alikuwa akitumia msemo wake wa Madikijicho, sahii akakuja kwa Fatu, not Fatu, kwa Dazeti ya hao wote watu wakawa wanataka kuiga huyu Hamadi Kijicho na Dazeti kina nani ya and that and so on. So he's a friend to Ndaro Mjeshi Kikofia, yeah. And all in all, we can say that Steve Mweusi can be the best comedian over Tanzania, yeah, because he's the leading one wenye ako na subscriber wengi kabisa hapo Tanzania, okay, compared to all the others, yeah. Steve Mweusi ako na 1.83 million subscriber, almost 2 million subscribers, and that's not easy to achieve, yeah. So he's doing well. Personally, I can say he's doing well. Mwingine ni Ndaro. Ndaro pia ali grow, tulikuwa tumjui but akashikana na Steve Mweusi. Then in the process of being with Steve Mweusi, he ended up making it in the industry. Na sasa ako na 500K plus followers on YouTube, yeah, subscribers on YouTube, of which is not easy. Wenyewe wenye mnafanya content za YouTube, you can just say that it's not easy to achieve that, yeah. Mwingine tutazungumzia ni mzee mzima Clamvevo. So Clamvevo is doing very well. In fact, he's doing very best kwa sababu YouTube ako na 4 million plus, not YouTube, TikTok ako na 4 million plus followers, Instagram ako na almost 2 million followers, YouTube ako na almost 2 million subscribers, yeah. So he's doing very well, and it's not just not only a comedian but also an actor, yeah. Na movie zake zinafanya vizuri. For example, Big Boss, my favorite one, Big Boss, you know, ni movie tu nzuri. Akiact ni movie inakaa sensational kiasi, yeah.
So Clamvevo is doing very well and is a great competitor of Steve Mweusi. Tukitoka hapo tunaenda kwa Baba Joan. Baba Joan anafanya vizuri pia yeye, at least katika movie zake zinafundisha, ziko na some sensational, yani ziko poa. Yeah, Baba Angela pia anafanya vizuri kwa industry. Tukitoka kwa Baba Angela tunaenda kwa Leonardo, pia anafanya vizuri. Tunaenda kwa Kipara Brand. In fact, Kipara Brand is one of my favorite artists in Tanzania kwa sababu video zake zinakuanga tamu. For example, Professor huwezi iona ukakosa kuwatch. That movie is very very sweet. Yeah. So personally I can't blame Kipara Brand kwa sababu anatoa kazi safi. We can all agree that Kipara Brand ako na kazi safi. Yeah. So after Kipara Brand tutatoka kwa Kipara tuende kwa Sandra Official, the one with that video ya Love Me Again. Sandra Official is doing very well, yeah. Na hiyo Love Me Again iko na a lot of things to learn from it. Kuna mapenzi ndani, kuna kuchukia ndani, kuna kila kitu. Yani like it's just something to narrate to people there. Tukitoka hapo sasa tunaenda kwa Juma Jicho. Juma Jicho is doing well. Tukitoka kwa Juma Jicho tutaenda kwa Dula TX, TX Dula, yeah, pia anafanya vizuri. Kontawa is an actor and is a musician at the same time, so pia yeye anafanya vizuri. Oh. There's this one guy I'm looking for in my mind. Mwenye hao wenye wameact Dunia. Yeah, they are doing very well. Then kuna Kakoso OG, Kakoso bana na timu yake. Kina Zumba, kina mwingine sijui anajiita nani. Hiyo timu yake ya Kakoso, kina Mwasi, kina Mzidole. Those people are doing very well and I love their movies. In fact, their movies is full of witchcraft. Uchawi uko hapo ni mwingi sana, you can't complete. Yeah, huwezi maliza uchawi kwa hizo movies zao. So you just feel like, hey, this movie is so sweet, my friends. Yeah. So guys, tukitoka kwa familia hiyo story ya kina Kakoso, naingia kwa mzee mzima Kicheche. Kicheche OG. Kicheche is an actor. Yeah, he's also a comedian and anafanya vizuri. Shida tu ni eti hatulii na account moja. Account zake zinashindanga kuibua kila siku. I don't know it's because he is using weak passwords or what. But Kicheche is one of the best comedian in Tanzania and is doing very well and akona jina zuri kwa sababu aliweka brand kitambo. YouTube, Facebook, kote is doing very well, yeah. Tukitoka kwa Kicheche tunaenda kwa Joti TV. Joti pia iko sawa. Tukitoka kwa Joti tunaenda kwa who is this? Okay. Hata kama sitakumbuka wote au comedian wa Tanzania, but at least wenye nimetaja. So I just want you to ask you guys, according to you, au comedian wote wenye nimetaja, who do you think is the best? Who do you think does the best content ever? Nani hukuchekesha sana, nani hukufurahisha, nani like who makes you feel like I'm watching something worth? Yeah. Otherwise guys, thank you for subscribing to my YouTube channel, and I'm about to buy a camera. Yeah, process tu ni bado tu mambo hayajaingiliana, but soon I'll be buying a camera. So guys, stay tuned and we'll be recording some clean sheets. Yeah, tuki upload huko TikTok, huko YouTube and TikTok too. Yeah, so kama hujani follow TikTok, just follow me. Kama hujani follow YouTube pia ni follow. Yeah. Otherwise guys, thank you, goodbye, and let's meet in the next video. Kwa wale wanajisikia kuchanga tu tununue kamera, 0111 535 444, 0111 535 444. That's my M-Pesa number, my call number, my WhatsApp number, my everything number. Yeah, just call anytime, it will be on. Simu yangu haizimi. Yeah.
So goodbye guys, and I love you so much. Thank you to my mom, thank you to my dad, thank you to my aunt mwenye ameniweka huko Diani Ukunda kwa kazi. Thank you to everyone, yeah. So guys, goodbye. Nawapenda sana. Let's continue support. Hello guys, welcome back to my YouTube channel. My name is BOSSMTOTO, or my real name is Eric Musyoka Kitongo. Eric Musyoka Kitongo or Samson, yeah. So guys, thank you for subscribing to my YouTube channel. Thank you for pushing me road to 1.10.7k subscribers. Hey, si rahisi, yeah. So thank you guys, keep supporting me and inshallah tutafika penye tunaelekea. Yeah. So guys, I just want to record a short video on the recap. Should I say recap or summary or what? Yeah. So nataka tuchambue hii video ya Clamvevo hii ya Big Boss, the Big Boss, yeah. Big Boss season 1, not season 1, season 2 episode 1, yeah. Nataka tuchambue hiyo season episode 1 season 2, yeah. Nataka tuongee alafu tu agree like hiyo video kitu cha kwanza imeweza. So like the video is at least iko na mixed feelings ndani. Hiyo kuna uchungu, kuna somehow some pain, something, some enjoyment, some yeah, iko na mixed feelings ndani yake, of which that's a good trait of a storyteller, yeah, because that is a kind of story. Hiyo ni story tu, kama story fulani mtu anakupea. So Big Boss mwenye ako kama steering ni Clamvevo, yeah, na mkubwa wa Mafreemason ni anajiita Bairam, yeah, Bairam, I guess anaitwa Bairam, yeah. So guys, as the video starts, inaanza Clamvevo akiwa kwa barabara, tena anagonga mtu, ako na kidonda kwa uso, but akigonga, anaenda anagonga mtu, anapata accident, then all of a sudden anapona hicho kidonda. So what does that mean? Hiyo inamaanisha kwamba akikuwa na hicho kidonda anafaa kutoa kafara, but after ametoa kafara kidonda kinapotea. So ameshatoa kafara, anaenda kwa, amekasirika sasa, anaenda direct mpaka kwa Bairam, anataka kumuua juu tangu aanze kutoa kafara hajaona faida yote ya Freemason. So anaenda kumuuliza, what is the essence of me giving out sacrifices? Why should I give sacrifice while I'm not benefiting from them? Yeah. So akaenda kumuuliza, but Bairam anacheka tu, amjibu, anacheka tu, anashangaa what is that funny? Sasa alafu Clamvevo anatoa bunduki, anataka kumshoot. Akitaka kumshoot hivi, atamshoot kabisa, lakini akitoka hivi nje anakuta Bairam ameketi kwa kiti, alafu anaambiwa, when you join our team you die, you die first then you wake up. Yani unauliwa then kivuli chako ndo kinatembea. So unaona, ndio maana Clamvevo akaambiwa like huyu Bairam ni kivuli, yeah. So huwezi ua kivuli. So the video continues, then mamake Clam anaenda anakuwa anadaiwa huko, anaaibishwa, anapigia mama yake, anapigia mwanae akiwa analia, anaomba msaada, but Clamvevo kwa sababu pesa ni za masharti, he can't help, yeah. Inabidi tu ameangalia mama yake tu hivyo, yeah, hana otherwise isipokuwa tu kumedi, yeah. Haya, tunaendelea na video vizuri, then Clamvevo anakuja anasema apunguziwe masharti. Anasema masharti yenye anapewa ni magumu, anataka kupunguziwa masharti yake. So anaambiwa If you want to know more about yourself, tukutane sherehe ya jamaa fulani, sijui anaitwa nani. Yeah, so they are supposed to attend at a certain meeting. Is it a meeting? No, it's not a meeting, but it's a celebration, kind of celebration, but inafanywa makaburini. Yeah, so anafaa kwenda kuattend huko, anaambiwa aende huko atajua everything. Mama yake Clamvevo kule bado anadaiwa, ameaibika, anasema hajakula, but haezi saidiwa, unaona? Yeah, cause pesa ni za masharti. Haya, tukisonga songa tunakuta kina Clamvevo wako sherehe sasa, hiyo sherehe yao, ushaona? Sasa wakiwa katika sherehe yao, ni jamaa analia, hataki kukufa, but he got not, no means, yani hana vile anaweza jisaidia, so isipokuwa tu dedi. Sasa yeye anangojea kukufa, yeah. Akawa tu ameketi anangojea kukufa hapo, watu wanalia. Clamvevo akauliza, "What about me?" After sherehe imeisha, anauliza Bairam, "What about me? What is my destination?" Akaambiwa, "Enda utembee na mama yako." Akauliza, "Nitembee niende naye wapi?" Akaambiwa, akachekwa, lakini hakujibiwa. Of which that means you go and have sex with your mom. That is the rule. Mama yangu. So Clamvevo amefika kwa dilema, ajui afanye nini. Yeah. Mama yake Clamvevo kule naye anadaiwa vibaya. Then kuna jamaa mmoja hapo katikati huwa anapenda kulialia, alienda kwa mama yake, mama yake anadhani anataka kumtoa kafara, kumbe dogo ameenda kusema like because the life was too harsh for them, he had no option except to join to Freemason. Yeah, na hajakuja kutoa mama yake kafara, amekuja tu kumwambia kwamba yuko kwa chama, na jamaa akaondoka akaenda. Haya, then the movie goes on, goes on, goes on. Clamvevo, mamake Clamvevo akawa sasa anataka kuuliwa, sijui ilikuwa kuuliwa ama alikuwa anataka kufanya nini. All of a sudden huko movie ilikuwa inaisha, then Clamvevo akatokezea na gari kubwa sana hapo. Sasa we are in a dilemma, yeah. So movie inaisha, Clamvevo akawa ametokezea kwa gari, ameshuka, anakuta mamake anakuwa harassed. Sasa what are we expecting? Tuna expect either Clamvevo alipia mama yake madeni ama Clamvevo hatujui Clamvevo amekuja atasaidia mama yake kulipa madeni ama Clamvevo amekuja kumbaka mama yake venye ameambiwa, kwa sababu masharti anasema anafaa kutembea na mama yake. So we are still waiting on season 2. Let's wait. Ah, not season 2, chapter 2, not chapter, episode 2, I mean. Yeah. So let's wait tuone what will happen, but you can just predict according to you. Unadhani Clamvevo atasaidia mama yake, or do you think he will rape her mom, his mom? Yeah. Unadhani, what do you think in your mind? Personally mimi nadhani atarape mama yake. I'm not sure kama atasaidia mama yake. I'm not that sure. Yeah. So that is the whole episode 1 of season 2. Yeah. So guys, thank you for subscribing to my YouTube channel and napenda sana. Kusema kweli siwezi bila nyinyi. Guys, mmenisaidia sana on TikTok, mmefollow, mmenifollow, we are at 115K followers. 115K followers, and on Instagram tuko 4.3K, sorry, 4.3K, and there are some videos which are doing very very well there. So guys, napenda sana. Thank you for your full support. Thank you for everything, and I can't complain. I can't say that it's by my own effort. No, I also thank God for giving me the strength to shoot this video and record this for you. Yeah. So guys, that is what episode 1 entails. That's it for episode 2. I'll just bring for you a brief summary about it. Yeah. So keep following me, keep praying for me. And guys, I just want to buy a camera, but pesa ndo shida. But I'll buy. Yeah, I know God will open his ways. Otherwise, karibuni sana kwa hii channel if you are a new subscriber, and this is